Afi kwema.
Kama kawa tumeona zingine zimetushtua, zingine zimetufurahisha.
Naam, tumezishuhudia. Tumeona. Mm. Naam.
Kabisa.
Abdalla Kikason, tulikuwepo hapa asubuhi jana kabla ya mechi, ukatuambia MVP wako wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Saido Ntibazonkiza.
Naam. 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 Naam.
Hujashtuka? Kwa nini umeshtuka?
Cha kwanza kabisa ukiangalia Saido na Fiston Mayele ni wachezaji ambao walikuwa wanapambanishwa katika vipengele vingi, lakini TFF ama wale bodi ya ligi kuu Tanzania bara wao wameona Mayele anastahili kuchukua ile tuzo ya mchezaji bora na ndio maana wamempa Mayele. Lakini kwa Saido Ntibazonkiza takwimu zilikuwa zinambeba, hasa ukizingatia kwamba yeye kacheza mechi chache kidogo kuliko Fiston Mayele. Lakini pia Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye kahusika kwenye magoli mengi zaidi katika klabu ya Simba, lakini pia na Geita Gold kule. Kwa hiyo kwangu mimi niliona takwimu hizo ndio kitu kikubwa ambacho kingembeba Saido kwenye tuzo, lakini TFF au mabodi ya ligi waliona tofauti na mimi nilivyokuwa naona, na ndio maana wamempa Fiston Mayele.
Kwako Samueli, swala la MVP kwa upande wako unalitazamaje?
Kwangu mimi nimeona kama wapo sahihi. Kwa sababu ukiangalia ma MVP wengi, yani inaangalia ile contribution kwenye timu yako, kipi umesaidia timu yako kufika nini. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaangalia sana kwamba Saido anaweza akapewa yeye kwa sababu ana assist nyingi na magoli mengi. Lakini ukija kuangalia msimu uliopita alipewa Bangala, lakini Bangala ukiangalia kwenye namba hizo hayupo kwamba ana magoli mengi, ana assist nyingi. Kwa hiyo mimi nilichoangalia kwamba TFF wameconsider kwenye umesaidia nini timu yako. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa Fiston Mayele ni sahihi kabisa.
Kwako unatuambia kwamba MVP wana consider namba, takwimu, si ndio? Wazungu wana msemo wao mmoja wanasema numbers don't lie. Na tukiangalia kigezo cha kilichomfanya Yannick Litombo Bangala msimu uliopita akashinda tuzo ya MVP ni kwamba Yannick alisaidia Yanga kutoruhusu magoli mengi. Yanga walikuwa na clean sheet nyingi. Yannick alicheza mechi nyingi, kadi za njano chache, maana ni mchezaji aliyekuwa na discipline, aliyekamilika. Timu yake ilishinda ubingwa wa ligi kuu. Yannick Bangala alikuwa complete player ambaye akikosekana Dar es Salaam Young Africans inayumba kiwanjani. Hiyo ndo sababu, na position yake uwanjani ni kiungo mkabaji, kiungo namba 6. Moja kwa moja vigezo vilitosha kabisa yeye kushinda tuzo ya Most Valuable Player.
Lakini mimi ambacho nimestiki na nilichokiona kwenye bodi ya ligi kwenye hizi tuzo walizozingatia ni kwamba timu yako umeisaidia kivipi. Obvious watu wengi walikuwa na ile ya kusema kwamba Saido, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na doubt kwamba Saido anaweza akawa MVP. Lakini baada ya kuja kupewa Mayele sikushangaa sana kwa sababu ukiangalia Mayele amefanya contribution sana kwenye timu yake. Amesaidia timu imechukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo tu tayari imekuwa ni sababu tosha ambayo imesababisha yeye kufanya kuwa MVP. Na ningeshangaa zaidi kwamba Simba angekuwa bingwa afa angepewa Fiston Mayele, ningejiuliza why. Lakini kwa situation ambayo imetokea sasa hivi kwangu mimi naona kabisa walikuwa sahihi kwa kuangalia kigezo cha mchezaji atasaidiaje timu yake.
Kwa faida tu ya kwako mtazamaji ni kwamba msimu huu uliotamatika Fiston Kalala Mayele amecheza jumla ya michezo 26, magoli 17 kwenye mguu wake pamoja na assist 4. Saido Ntibazonkiza michezo 23, magoli 17 kwenye mguu wake pamoja na assist 12, goal contribution zaidi ya 28. Hizo ndo takwimu. Katika kipengele kingine cha tuzo ya golikipa bora, Djigui Diarra, kuna doubt?
Hamna doubt, amestahili.
Clean sheet 17, saves 18 msimu mzima, katika kiwango bora zaidi, na alikuwa pia katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa msimu.
Naam. Naam.
Angebeba tuzo ya mchezaji bora wa msimu ingeshtua.
Kwangu mimi ningeshtua, sawa amesaidia timu clean sheet 17 nyingi sana, lakini kwa sisi yani masuala ya MVP tunaangalia sana ile kusaidia timu. Unajua kuna mechi nyingine Diarra hajacheza na timu haijafungwa, imepata ushindi vizuri. Na pia kuna mechi nyingine Diarra amecheza, amefanya nini? Amefungwa, timu imepoteza point, unaona? Kwa hiyo kwangu mimi ingenishtua sana. Kwa mimi hiyo inaweza kuwa kigezo, lakini Saido amestahili kutokana na namba zake ambazo amezionyesha. Kufunga magoli 17 sio haba. Sio haba, kwangu mimi amestahili.
Saido Ntibazonkiza amestahili kutokana na namba zake, na sisi tumehitimisha hivyo. Saido amestahili. Tukitoka hapo tunaenda beki bora la CAF, Dickson Job ameshinda tuzo ya beki bora wa msimu kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yake. Dickson Job, Abdallah Kikason, why Job?
Ni kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha msimu huu, hasa ukizingatia kwamba katika kikosi cha Yanga kuna mabeki wengine kama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kuna mtu kama Ibrahim Bacca. Lakini Jobu amestahili kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, kiwango ambacho alidumu nacho kutoka Tangu aliposajiliwa na Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita, lakini pia msimu huu tangu ligi ianze ameonekana kuwa katika kiwango kile kile, hususan katika klabu yake Yanga, lakini pia timu ya taifa. Tunamuona Jobu sasa hivi ni mchezaji ambaye anacheza kama namba 2, anamweka Juma Shabani nje, lakini Jobu kiuhalisia sio namba 2, Jobu ni beki wa kati, lakini anacheza kama namba 2 na ni nafasi ambayo anaimudu, anapandisha mashambulizi, lakini pia anarudi kukaba, japokuwa sometimes Dar es Salaam Young Africans wanacheza mfumo wa 3-5-2, yani Juma Shabani anakuwepo anacheza kama wing back, anarudi kucheza namba 2, Jobu anarudi kati, lakini still bado Dickson Job ameendelea kucheza katika ubora ule ule kwa kipindi chote ambacho amecheza Dar es Salaam Young Africans kuanzia msimu uliopita, lakini pia msimu huu amedumu kwenye kiwango kile kile, lakini pia ameisaidia timu yake kuruhusu au kuwa timu ya pili kuruhusu mabao machache ya kufunga.
Hii swala watu wanazungumza kwamba Shomari Salum Kapombe
Ndio.
assist 9 magoli 2 msimu huu, ajawa beki bora.
Ndio. Ndio.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior assist 6 ajawa beki bora msimu.
Naam.
Enoch Inonga Baka timu yake imeruhusu goli chache zaidi kwa msimu, ajawa beki bora. Bakari Nondo Mwamnyeto ubora wake alioonyesha kila mtu ameuzingatia, miongoni mwa manahodha waliokuwa na msimu bora zaidi msimu huu, akiongoza timu yake katika safari ya mafanikio, ajawa beki bora.
Naam. Sana sana.
Mnaweza mkatutolea hili gagaziko ambalo sisi tunalo mioyoni. Dickson Job amewazidi wapi hao wengine wote?
Cha kwanza kabisa ambacho Dickson Job amewazidi wenzake ni kwamba Dickson Job ni mchezaji ambaye yani panga pangua yupo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ile first 11 ya kocha Nabi. Yani ni mchezaji ambaye huwezi ukamtoa kwenye kikosi cha Yanga na ukamuingiza mtu mwingine. Kwa hiyo naona kwamba bodi ya ligi wamezingatia uchanga wa Dickson Job, lakini pia kule kutumainiwa kwa Dickson Job katika
Lakini ndio hivyo, usiku wa tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni Dickson Job mshindi wa tuzo ya goli ya beki bora wa msimu. Tukitoka hapo kwa uchache tukagusie tuzo ya goli kali, goli bora la msimu wa NBC Premier League. Fiston Kalala Mayele, mwamba wa kutetema, ameshinda tuzo hiyo. Goli lake alilofunga katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Goli bora la msimu. Tuzo ya goli bora la msimu.
Kwangu mimi hajastahili. Kwangu mimi goli ambaye alistahili kuwa goli bora, kwangu mimi ningetoa goli la Elias Maguri.
sema kwamba sijajua ni kigezo kipi kilichotumika, lakini kuna goli kama la Maji Mengi, goli ambalo aliwafunga Azam, ni goli ambalo alipiga tuseme kwa umbali mrefu sana, ukizingatia kwamba golikipa mwenyewe hata hakutarajia kwamba mtu atapiga, lakini alipiga na akafunga. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba TFF sijajua kwamba wamezingatia kigezo cha kwamba ilikuwa counter attack ama vipi, lakini kusema ukweli goli kama la Hamadi Maji Mengi ilikuwa goli kali sana, kwa sababu ni goli ambalo lilikuwa ni la mbali, lakini pia golikipa hakutarajia kama mpira utapigwa. Kwa hiyo ni TFF tu wenyewe ndo.
Mechi iliyochezwa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, Dar es Salaam Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club. Stephane Aziz Ki alifunga goli mbali.
Naam.
Yaani tudiriki wote kwa pamoja kusema ilikuwa mbali kuliko umbali ambao Amadi amepiga. Tofauti ni kwamba Aziz Ki mpira ulikuwa umesimama, Amadi mpira wake ulikuwa katika movement, akaupiga chuma.
Naam. Ndio.
Kitu gani wanakiangalia mpaka huyu ili ni goli bora kuliko? Angalia nini mpaka tuseme ili ni goli bora kuliko yote?
Unajua
Tuliona msimu uliopita Bernard Morrison alifunga goli mbali mbali sana. Mbali katikati ya uwanja huku kipa yupo huku, lakini dakika mwisho alikuwa goli za kichwa. Bodi ya ligi na TFF wanaangalia nini kupata tuzo ya goli bora la msimu?
kama nilivyokuambia mimi, kwangu ile ilistahili kuwa goli bora kwa sababu ni nje, yani impossible yengo kipa hakuamini kama mwenyewe anapiga jamaa anafunga, lakini akafunga ikawa goli la maajabu kweli. Kwangu mimi kwa goli la Mayele hapana, kwa kweli siwezi kukubaliana.
Dakika ya mwisho mshindi wa tuzo ya goli bora la msimu ni striker wa Kikongo Fiston Kalala Mayele. Tuondoke hapo na sasa twende tukaangalie tuzo ya mchezo wa kiungwana, mchezo wa fair play ambayo walikuwa wakishindanishwa wachezaji watatu wa Simba Sports Club, General Sos Baleke, Saido Ntibazonkiza pamoja na Pape Ousmane Sakho. Pape Sakho kitendo chake cha kumpiga na mpira ball boy, alafu akaenda akamkombatia na kumbusu yule ball boy akatabasamu, ilileta taswira nzuri sana katika tasnia ya mchezo wa soka. Vile vile kwake Saido Ntibazonkiza katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, alienda kugombelezea ugomvi ambao Fiston Kalala Mayele alitaka aende akanyanyuke kwenda kugombana na Mzamiru Yasin Saidi. Saido akapambana sana kuhakikisha kile kitu hakitokei, tuzo ameipata kwa mtindo huo. Nyie mnamtazamaje swala hili? Wote wawili, tukianza na Abdallah.
Cha kwanza mimi naweza kusema Saido kwenye tuzo hii amestahili, kwa sababu ukiachana kwamba na tukio la kwenda kumgomelezea Fiston Mayele asiende kugombana na Mzamiru Yasin, lakini pia Saido ni mchezaji ambaye huwa kwenye mchezo ni mchezaji muungwana kwa dakika zote 90, ni mchezaji ambaye ni mara chache sana kwake yeye kuonyeshwa kadi ama kwake yeye kucheza rafu. Kwa hiyo sio kwamba tukio hili moja tu ndo limembeba kwenye kigezo hiki cha kuchukua tuzo ya mchezaji bora muungwana, hapana, kwamba ni vitu vingi vimeangaliwa kwa Saido.
Tatu, watu wengi wameona kama wanalipigia sana chapuo Tukio la Pape Ousmane Sakho la kwenda kumthamini yule kijana mdogo. Hii inaleta taswira gani sasa? Kipi bora? Anayeamulia ugomvi au yule ambaye anaenda kuonyesha upendo kwa kijana ambaye amemzidi thamani?
Situation aliyoifanya unaweza kusema kwamba ni makusudi. Lakini baadaye alikuja kujua ni makusudi, ashakifanya kile kitendo. Akabidi afanye nini ili kujipotezea lile, akaenda kumbusu kijana. Kwa hiyo kwangu mimi ile haikuwa hata haikustahili kabisa.
Sisi hapo kwenye tuzo ya Fair Play mchezo wa kiungwana tunahitimisha kwa mtindo kama huo hapo. Tuzo ya mfungaji bora wa msimu Ligi Kuu Soka NBC Premier League. Hii ni tuzo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mkubwa sana na umati wa soka kwenda kujua nani anastahili tuzo hii, kwa sababu siku ya mwisho ya mechi ya kufunga msimu Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele walijikuta wamefungana kwa idadi ya magoli 17 kila mmoja. Watu wakawa wanasubiria kujua nani ataenda kupewa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa ligi yetu. Bodi ya ligi wameona isiwe kesi, isiwe mbambamba nyingi. Chukua kiatu cha kulia, chukua kiatu cha kushoto, wote wamepata tuzo. Hii tunaitazamaje? Wamebalance au ndo kanuni zimewaelekeza hivi?
Kwangu mimi ilikuwa ni sahihi, wala hata haina doubt kwamba eti huwezi ukampa Mayele kwa sababu ana goli la penalty, wakati ukija kustiki kuna siku ashai kukosa penalty.
Ile kauli ya Mayele unaweza ukatuambia labda kwamba kuna kanuni hizi za soka zipo kwamba penati sio goli, au kwamba Mwamba aliongea tu kwa sababu alikuwa na pressure sana ya kiatu?
Yote goli la penalti nalo ni goli, kwa sababu kama lisingekuwa goli na maana Saido Ntibazonkiza penalti ambazo amefunga na maana zisingemfanya afike hapa alipo. Lakini pia tukirudi kwa huyo huyo Fiston Mayele, angelifunga ile penalti dhidi ya Polisi Tanzania, angekuwa sasa hivi ndo mfungaji bora na tusingekuwa na mgogoro kwamba nani achukue kiatu nani asipewe. Kwa hiyo penalti nayo ni goli, kwa sababu siku zote penalti inahitaji ufundi kufunga, sio kwamba kila mtu atafunga penalti, hamna. Na ndio maana kuna wale tuseme ma specialized kabisa kupiga penalti.
TFF na bodi ya ligi Sport Press tunawashauri kwa nia ya dhati kabisa kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania bara kwamba wafungaji inapotokea wamekuwa idadi sawa magoli mwisho wa msimu, wapeni hivyo viatu vya wafungaji bora vya dhahabu, mzigo unang'aa kabisa. Mmoja anavaa kulia, mmoja anavaa kushoto, maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa ufupi, kikosi bora cha msimu wa ligi kuu soka kandanda ya Tanzania bara, golini yuko Djigui Diarra, fullback right Mohamed Hussein na yuko pale Shomari Salum Kapombe. Mabeki wakati Bakari Nondo Mwamnyeto, Enoch Inonga Baka na Dickson Job wote wameingia. Mzamiru Yasini na Bruno Gomes Barroso katika eneo la katikati. Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele katika safu ya ushambuliaji. Mfumo waliotuwekea ni 3-5-2 na kocha bora wa msimu ni Nasreddine Mohamed Nabi. Kwa masiala kidogo tuweke uhalisia. Abdalla Kika, kosi ili hapa umepewa. Tunaenda finali ya CAF Champions League.
Tunaenda.
Tunampasua Wydad.
Tunampasua.
Yaani tukipewa hiki kikosi hatufi kiume.
Sio wewe dadi hata hali anakaa.
Hatufi kiume.
Kile kikosi.
Kwa hiyo kile kikosi nataka kuniambia Samuel, hata ukipewa wewe.
Kile kikosi hata mimi kesho nikiambiwa hiki hapa anza ligi hapa, mimi nachukua tena ni beaten.
Kile kikosi ujue hakina kiungo mkabaji kile.
Ani beaten afu nakuwa na top scorer wanne.
Top scorer wanne.
Mzamiru si yupo?
Wamefungana magoli wote.
Mzamiru yupo. Mzamiru yupo afu yupo na Bruno FC aliyemaliza msimu na goli takriban 12 na assist 4. Alistahili kuwepo pale lakini hayupo. Embu kwa mtazamo wako, kama Dube alipaswa kuwepo tumtoe nani, na kama hakuwepo tuambie kwa nini?
Mayele ndo striker ambaye atasimama juu, na ukiangalia takwimu zake zinambeba kuliko Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo Dube hayupo kwa sababu Mayele yupo.
Okay, Samuel,
Unajua unavyozungumzia kikosi maana yake kuna first 11. Mimi kwangu Dube anaweza kukaa hata sabu. Anaweza kukaa sabu kwa sababu ukiangalia kikosi kile kwa mfumo kimekamilika, kwa sababu unaweza ukabadilisha mfumo ukaanzia na mabeki wanne ukamtoa beki mmoja wakati tayari una full back wote wawili. Kwa kwangu mimi uwezo kuzungumzia kwamba tumuingize Dube alafu tumtoe nani ukishamuingiza Dube. Kwa uwezo ukatoa eti tunatoe mabeki kwa sababu tumuingize Dube. Hapa kwangu mimi amestahili. Katu chota chao kwa assist zaidi ya 13 sio mchezo. Kwa sawa Dube ya goli 12 lakini unaangalia kabla ya hapo alifanya nini na nini. Kwangu mimi
tukio lako bora zaidi msimu huu ambalo utabaki kulikumbuka.
Kwangu mimi bwana ni dabi ile ya goli 1-1. Ukienda kuangalia kwenye picha ya vikosi wachezaji wote wako 10 10. Kwa kwangu ni surprise sana kwamba ilikuwa kwaje au ndo utaratibu gani ulitumika. Kwa kwangu mimi ndo hadi leo najiuliza kwamba why ilikuwa hivi. Kwa kwangu mimi
Kwa huku Yanga walimkosa mmoja huku.
huko kwa Aziz Ki sikumuona kwenye Picha ya pamoja huku Chama sikumuona.
Chukua nyingine hiyo, utaenda kuikumbuka ukienda kuikaa peke yako kwamba katika dabi ya Kariakoo ya mzunguko wa kwanza picha za vikosi zilipigwa na watu 10 10.
Kwa kwangu nilikuwa surprised.
Yanga kuwepo Aziz Ki, huku Simba kuwepo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Na nikwambie tu hao wote wawili, Chama alihusika katika goli la kwanza la Simba kwa kutoa pasi kwa Augustine Okrah, wakati Aziz Ki ndo alikuwa amesawazisha bao la Yanga. Kwa hiyo wewe hapo ushtuka, kuna kitu. Sisi ni Kiduka Online TV na hii ni Sport Place. Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki bora kabisa cha michezo kinachokurukia hapa Kiduka Online TV studio, ulikopo nami sauti ya mamlaka Shaif Ibn Ali, kulia na kushoto kwangu alikuwepo Samuel Anthony Gayo pamoja na Abdallah Kikasoni. Hii ndio tamati ya kipindi chetu. Nyuma ya kamera Shafi Omari Kiduka analeta ung'avu wa picha unayoitazama. Hamisi Justin kama director wa kipindi pamoja na Ade Jones kama mchanganya sauti. Sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Kiduka Online TV. Bye bye.